Wazo lako zuri sana na nimelipenda. Sasa mimi nadhani tuangalie kesho staarabu, tutajua tunafanyaje.
Kesho hivi. Sema nini? Sasa kama kesho angalia kesho kama baba yako.
Shika. Hebu zimua kwanza, nikakutane na Ashura, alafu kesho tutajua tunafanyaje.
Wa sasa tena utoto mwanangu, wa hela hii. Sema yule mwanangu mimi namkubali sasa. Fanyie mwanangu sasa akatokea mavi hapa mpaka ame.
Bisha Digala anamtafuta mdudu ziki azemunu, tangu alikuwa mtu zamani zamani. Wedigala anamtafuta mdudu ziki azemunu, tangu alikuwa mtu hapo zamani zamani.
Bigigi yako haina ladha kama yangu mimi. Damaila. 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 Mimi sipendagi michezo ya kujificha, mimi naondoka. Sasa hivi usiku.
Mume wangu, mimi hapata sielewi nishavurugwa mpaka dakika hii. Maanake mwanangu kutoka jana mpaka saa hizi sijui taarifa zozote, yani sielewi chochote hapa. Na wewe umekaa kimya tu, mimi hata sikuelewi. Yani mimi nimevurugwa hadi usiku, hata usingizi sijapata kuhusu mwanangu. Inakuwaje hapa?
Sasa mke wangu wewe unataka nifanye vipi? Kwa sababu mimi sio labda kwamba labda nitaisungusa huko itaenda kunasa mwanao. Mwanao ndo kashapotea kabisa. Wewe Jova.
Na?
Kwani jana Maila wewe ulimwacha wapi?
Ya tulivyo tunatoka dukani tuko tunacheza kidali, tulivyo tunakimbizana, yeye akajifanya kujificha, mimi nikaondoka, nilijua sasa hivi usiku niliondoka.
Ah, sasa ishakuwa shida. Sasa wewe ushakuwa mtihani.
Poa. Hivi una uhakika tunaweza tukapata pesa kweli?
Wewe binti. Una uhakika hizi namba ulizonipatia naweza nikampata wewe babako?
Ataleta, baba ana pesa nyingi sana, ataleta.
Sasa ole wako nipige simu alafu nisimpate. Toa pua hiyo.
Basi nifungulieni.
Fungulie vipi wewe, tulia. Unatujua sisi wewe. Yaani leo sisi tunakutoa pua hapa. Nakutoa nini?
Pua.
Kwa hiyo tulia. Subiri mzee wako akija hapa ndo utaondoka.
Basi mpigieni.
Acha mapepe, tulia basi. Au unataka nikutoe pua? Kwa hiyo kama unataka nikutoe pua tulia.
Tulia mwali wa Kizaramo mbichi wewe. Poa. Hivi una uhakika hiyo namba tunaweza tukapata pesa?
Babangu ana pesa nyingi sana, atawapa.
Hebu piga bwana.
Tunampata wapi sasa? Ah, simu inaita hii.
Nani huyo tena?
Sijajua, ngoja nipokee. Ngoja nipokee hii simu.
Sikilize kwanza.
Halo.
Halo.
Sasa sikia mzee, huyo binti yako sisi ndo tunaye.
Baba.
Maila. Mna nini?
Binti yako tunaye na tunatamba naye vile vile. Sasa basi ya kukwambia, sisi hatuna shida na wewe wala hatuna shida na ukaragosi wako hapa. Ila endapo ukienda tofauti na tunavyotaka, binti yako sisi tunamuua.
Sasa basi msimuue, hakuna tatizo.
Alafu tusumbui wala nini yani. Nisikilize sasa. Mwambiaje? Sisi tunachohitaji sisi kwako kutoka kwako ni pesa tu. Alafu hiyo pesa tunahitaji sisi ni milioni 30.
Baba nisaidie, nakufa huku.
Bado unamsikia. Ila tunachokihitaji sisi tunahitaji kitu kimoja tu kutoka kwako. Hakuna cha nini, sisi tunachohitaji muda kama huo. Ukishafika kwa wakati na binti yako ndo utampata. La sivyo sisi tunamuulia mbali.
Poa. Hebu msikilize kinda wako.
Baba, njoo kunisaidia. Baba, wape hizo pesa.
Hiyo sala la milioni 30 nyinyi mtaipata. Cha msingi mwekeni katika hali ya usalama. Mimi naleta. Niambieni hizo pesa nilete sehemu gani?
Baba ananiua.
Kama alivyokuambia hapo awali. Tutatag location, tukutane. Pate hizo pesa.
Kwangalipwa. Basi sawa, mimi naleta hizo pesa. Tukae location nzuri, leteni Maila na kupeni, leteni mtoto wenu nampa pesa, hakuna shida. Mimi nakuja naye, sawa?
Ndio.
Mwana wa Kizalamu wewe.
Wamesemaje? Wamemuua mwanangu?
Bani Maila sasa kumbe tunapata mfafanuzi. Kumbe Maila katekwa bwana. Katekwa na majambazi hao wanataka 30 milioni pesa. Wamwacha sivyo, wasipopata hiyo pesa wanamuua mtoto Maila.
Basi mume wangu, kwa sababu hela ipo, chukua tu hela wapelekee, mimi nimpate mwanangu.
Ila hakuna shida.
Manake hapa hadi tumbo linaniuma.
Ila hakuna shida. Tumpate kijana supavu, hii pesa tukipeleka tuhakikishe inarudi. Sio tunaipeleka kisembe. Kijana gani anatufaa? Tumpate kijana supavu.
Hapa tumtafute Silimu, mpigie Silimu.
Hakuna shida.
Aiti.
Dada unasumbua. Halo. Silimu. Nakuhitaji kwangu. Na shida na wewe, kuna pesa kidogo nitawapa majambazi. Nataka ukapambane nayo na hakikisha hiyo pesa inarudi, sawa?
Mwambie achangamke.
Achangamuka, sawa. Hakuna shida mke wangu, ile mke wangu hakuna shida.
Anakuja.
Anakuja. Cha msingi hapa ngoja nimwambie huyu Matekenya alete hizo pesa tuondoke. Matekenya!
Naam boss.
Njoo hapa Matekenya, lete hiyo kifukuzi cha pesa milioni 30. Lete huku. Lete hiyo kibegi kina pesa milioni 30. Lete pesa Matekenya.
Hapo zamani zamani.
Mwanangu yule sasa chukuliwa. Sasa mke wangu hapa kuna tena kusubiri. Mimi naondoka na Matekenya, nikute na Silimu. Wewe subiri hapa.
Basi na mimi nakuja huko huko.
Watakupiga, subiri hapa hapa wewe bana.
Sasa mimi nabakija hapa jamani.
Matekenya twende.
Yaani mimi hata sielewi mwanangu uko washamuua ni hata hapa sielewi.
Bosile anatafuta mdudu ziki, hajulikani, anapatikana ngani barini.
Mashariki, magharibi, kaskazini, kusini au kwenye mito, katafuta kote duniani, duniani. Ziki kizidi sana akili nachoka, unaweza pewa hesabu za kugawanya
Wanao huyu amepatikana.
Mwanangu Maila, jamani, mwanangu.
ukajumlisha.
Mama, uko salama mwanangu?
Eh.
Ulikuwa wapi mwanangu Maila?
Sasa mimi nasemaje, mke wangu? Nimeleta huyu mtoto ashapatikana. Sasa sijui kitu gani huko kilichomkuta. Labda muulize mtoto huyu, wewe mwanamke mwesie, kisa kuelekea kisa na mkasa kilichomkuta, akuelezee vizuri kabisa.
Ulikuwa wapi mwanangu?
Nilikuwa nimetekwa.
Umetekwa mwanangu?
Ndiyo mama.
Wamekufanyaje huko?
Wamenipiga mibao.
Hawajakuumiza mwanangu?
Eh, hawajaniumiza.
Jamani. Pole sana mwanangu, maanake hapa nilikuwa na wasiwasi, yaani angalau sasa nafsi yangu itatulia. Pole sana mama yangu eh.
Basi sawa, asante.
Sawa mwanangu.
Sasa hiyo sasa hii hakuna shida, ila tu mke wangu, kijana ulionipa huyu sio supavu, ameshindwa kuitetea ile pesa. Pesa ile mirudi imeenda kule kule, imeshindwa kurudi huko. Kijana ulionipa sio supavu. Sasa mimi naona mnanifuruga sana. Basi bora akanitafute Mdudu Ziki apate hela.
Yaani mme wangu, kwanza hapa cha kwanza nina furaha tu kwa kumpata mwanangu. Kwa hiyo hiyo pesa kwangu mimi haina thamani yoyote. Kwa hiyo kuhusu pesa, yani wewe hata usijali. Hapa cha msingi tumempata mtoto, pesa itatafutwa, itapatikana, maisha mengine yataendelea. Yaani hapa nina furaha mme wangu, angalau leo hata ugali nikipika nitakula vizuri mme wangu. Asante mme wangu kwa kuletea mwanangu.
Basi kuna tatizo, mimi ngoja nikapumzike.
Haya mme wangu. Jamani mwanangu.
Digala anamtafuta mdudu Ziki Azemunu, tangu alikuwa mtu zamani zamani. Wedigala anamtafuta mdudu Ziki Azemunu,
Wewe, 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 hela nampelekea mama.
tafuta kote duniani.